Baada ya ukimya wa muda mrefu wa African Princess Nandy na kuwa na maneno kibao katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ukimya wake na watu kudhani kwamba the African Princess Nandy amebase sana kwenye familia na mapenzi na kuacha mambo ya muziki. Alikuja kuwanyamazisha mashabiki wake kwa kuachia ngoma ambayo inaitwa Falling, na ni ngoma ambayo of course sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli katika digital platform mbalimbali. Sasa siku ya jana pia African Princess Nandy alitu bless up na ngoma yake nyingine mpya ambayo inajulikana kwa jina la Raha. Sasa baada ya kuposti ngoma yake hiyo mpya ambayo inaitwa Raha, alitupa a short story kuhusiana na ngoma hiyo ya Raha. Sasa aliposti hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, ambaye ni picha of course ya Nandy siku akifunga harusi, siku yao ya ndoa yeye pamoja na mtu mzima Billnass. Akawa amesindikiza na caption akaandika kwamba wakati na rekodi huu wimbo tulikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana na mume wangu. Sikutaka kabisa kuingiza hii mistari, japo nilimwambia Lord Music wakati tumepata beat kutoka kwa Kimambo arekodi maudhui haya iwe wimbo wa mapenzi ya dhati kwa wapenzi. Imagine wimbo huu nilipochukua demo yake nikarudi nyumbani usiku nikaweka, ndo ulikuja kutupatanisha mimi na mume wangu, na umekuwa ni wimbo wenye maana sana kwetu. Na kupenda sana Billnass, roho yangu, tugombane tena bwana, maana makeover yetu ilikuwa ni balaa. Raha in all digital platform. Sawa eh? So hicho ndo kitu ambacho the African Princess alikizungumza. Kumbe alikuwa na ugomvi mkubwa bwana yeye na Billnass wakati alipokuwa yuko studio katika kipindi ambacho alichokuwa yuko ana record ngoma yake hii ya Raha, but imekuwa very secretly. Si unajua tena sasa hivi watu washaingia kwenye ndoa kwamba sio kila ugomvi au kila kitu tutakiona katika social media. Hebu tuambie kwenye comment, what do you love the most kutokana na wanandoa hawa Billnass na Nandy? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.